Bwana Yesu asifiwe sana. Niombe tafadhali tukae na niombe Fountain James aondoke. Nichukue dakika 5 za kwanza kumshukuru Mungu kwa ajili ya siku hii njema na vile vile kusema jambo moja mawili, alafu baada ya hapo tutaingia kwenye maneno ya Mungu kwa ajili ya asubuhi yetu ya leo. Niseme tu kimsingi, kama mchungaji wenu, kiongozi hapo kanisani, ninayo sababu pia kuungana na nyinyi katika kumshukuru Mungu sana. Na mimi ni mmoja wa watu tuliopata neema ya kuwepo siku ya ibada ya kwanza kama Kalolo, na kwa hiyo tunapotazama miaka 7 baadaye tuna mambo ya kumshukuru Mungu. Inawezekana sana wakati tulipokuwa tunaanza tulifikiria baada ya miaka 2 au 3 tutakuwa na kanisa la watu 2,000 au 3,000, sijui, lakini tukiangalia nyuma mwendo tuliotembea tunaona mambo mengi ambayo Mungu ametusaidia kuyafanya katika habari ya utumishi kupitia kwenye huduma hii au kanisa hili. Na kwa hiyo niseme mimi binafsi ninaridhika sana moyoni. Mimi ni mtu nayeridhika, napenda mambo makubwa, lakini naridhika na mambo madogo. Napoona hatua hata kama ni ndogo, lakini katika upande sahihi, nakuwa na sababu ya kumshukuru Mungu, kwa sababu mambo mengine ni ya Mungu mwenyewe, na yale ambayo ameturuhusu sisi tushiriki katika kuyafanya au kuyaona, basi hayo tunajisikia kumshukuru Mungu sana. Kwanza kabisa niseme kwamba kuna baadhi ya mambo ambayo kwa kweli tumeona tukitoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Kwa habari ya ibada ambayo ni moja ya mambo yetu makubwa, ibada zetu zimeendelea kuboreka katika miaka hii 7. Maombi yetu au nguvu yetu ya maombi imeendelea kuboreka siku baada ya siku, na utegemezi wetu kwa Roho Mtakatifu umeendelea kukua pia, kwamba kila wakati tumerudi nyuma na kumwamini Mungu na kumwamini Mungu atatuwezesha katika yale anayotaka kuyatenda kwetu kupitia Roho Mtakatifu. Kwa hiyo tuna sababu kabisa kabisa ya kumshukuru Mungu kwa ajili ya mambo hayo. Pia DIC Mungu ametusaidia kuweza kuishi kama ushirika wa Kikristo. We live like a community of believers. Ninatamani kwamba hata siku tukiwa wengi kwa maana ya namba, bado tutaendelea kumaintain qualities hizi, sifa hizi nzuri za kanisa ambazo tunaziona. Sasa sifa hizi sio mchungaji, sifa hizi ni Wakristo na Ukristo walionao. Tunapomruhusu Roho Mtakatifu kushughulika na sisi, tunaona kwamba maisha yetu ya Kikristo yana kuwa bora zaidi, lakini na ushirika wetu unakuwa bora zaidi. Kwa hiyo nakushukuru sana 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 kama mchungaji kwa ajili ya ushirika wako na uaminifu wako. Pia tumeendelea kukua katika maana ya kuendelea kuwa wanafunzi. Tuna focus yenye nguvu sana ya kuamini kwamba sisi ni wanafunzi. Jinsi tunavyoendelea kumfanania Kristo, tunajua ndiyo mapenzi ya Mungu katika maisha yetu. Kwa hiyo tunasoma Biblia zetu kwa uaminifu. Inawezekana kuna wachache tunaowaburuza nyuma, lakini ukikaa hapa, yani hata kama huna interest utasoma tu Biblia. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu sana. Na pia nimeona hata leo darasa la wanafunzi mahudhurio yalikuwa ni mazuri sana. Hebu mshangilie Bwana. Wapendwa watu wa Mungu, namba huwa zinadanganya. Namba huwa zinadanganya. Ukiona kanisa la namba kubwa, unaweza ukafikiri kwamba nguvu yake ya kiroho ni kubwa kama namba zao, lakini Ukristo wa kweli uko ndani, na nguvu yetu ni imani inayotokana na neno iliyojikita katika msingi huu wa Kristo.
Na kwa hiyo napenda kuamini kwamba hamu yetu ya kuisomea Biblia na kuhudhuria madarasa kama haya ya wanafunzi itaendelea kuboreka na tutaendelea kuwa Wakristo na wanafunzi bora na bora zaidi. Eneo letu la tatu ni eneo la agizo kuu ambalo tunajua Bwana ambavyo ametutuma tumtumikie, na katika miaka hii 7 tumeona kwa kweli Bwana akituongeza. Bado ninatamani kama mchungaji kuona maongezeko makubwa zaidi, lakini naelewa Mungu alini challenge nyuma kidogo, nilipokuwa namuomba kwamba kwa nini sasa tuongezeki, lakini jibu lilikuwa ni rahisi kwamba hamjaweka mazingira ya kukua. Mtakuwa na watu wengi watakuja alafu wataharibika, lakini mkiwa na mazingira ya kuweza kuwalea vizuri, then taruhusu mkue, kwa maana ya kukua kwa faida. Bwana Yesu asifiwe sana. Na naamini kabisa kwamba mazingira tunayojaribu kuyajenga sasa na hasa katika makundi yetu yatatusaidia. Bado ndio tunaendelea kujiorganize, lakini naamini kabisa kwamba hata tukipata watu waliokata shauri tutawalea vizuri na watakuwa ili nao wafananie Kristo kama sisi. Lakini pia niseme katika mwaka huu, kanisa letu kimsingi ni kanisa la kimisheni na tumekuwa tukipanda makanisa sana. Mwaka huu tumeanza kazi ya umisheni upya eneo la Manerumango, na niseme kwamba eneo lile ni eneo la Wazaramo, na ukisoma katika takwimu Wazaramo ni moja ya makanisa ambayo injili ilikwenda zamani sana, na hasa ndugu zetu Waluteri walikwenda mapema sana kwenye kabila lile, lakini ni moja ya makabila ambayo hayajafikiwa kwa sababu chini ya 2% wanamjua Kristo. Na kwa hiyo tumekwenda Manerumango, tumeshafanya safari mbili za kitafiti za kimisheni. Safari ya kwanza tulikwenda kuzunguka tu na kuchagua maeneo mawili, ni maeneo ya Waislamu kabisa. Kwa hiyo tumechagua maeneo mawili ambayo tumeshaamua na idara ya umisheni kwamba haya ndio maeneo tutakayoshughulika nayo, na umisheni tunaofanya katika maeneo yale itakuwa ni umisheni wa muda mrefu, katika maana tunataka tuwe na a real impact kwenye yale makabila, sio cosmetic. Tumezoea kujituma sisi wenyewe, na wakati mwingine tumesahau kwamba aliyetutuma ni Kristo. Kwa hiyo tunapojituma wenyewe tunakuwa na ufahari wa mambo fulani. Unaweza ukasema tumefungua makanisa 15, 16. Ni nzuri kwa data ni nzuri, lakini kwa kweli tunataka kuwa na impact. Tunataka tuingie kwenye maeneo yale na tukikaa pale miaka 5 tuone Wazaramo wamebadilika, wanaokoka. Tunataka mega churches zianze huko vijijini pia, kwa sababu watu wako huko. Kwa hiyo eneo lile tulilokwenda lina wakazi zaidi ya 8,000 katika utafiti wetu tuliofanya mwanzo. Na safari ya pili tumeisha kwenda kuonana na viongozi. Vijana wetu wanafanya kazi nzuri sana kwenda kuonana na viongozi. Katika kijiji kimoja tuna eneo tayari kabisa, na tunajaribu kukaa na kujipanga ili tuone kwamba tunafanyaje. Namshukuru Mungu, mimi nina kauzoefu ka kufanya kazi za kimisheni. Nilikuwa kiongozi wa misheni kanisa nilikokuwa, na baadaye nikawa kiongozi wa misheni wa nje. Kwa hiyo nina kauzoefu, najaribu kushare na vijana wangu ili wajue approach za kimisheni zikoje, na naamini kabisa kwamba tutaona mambo ya tofauti. Kwa hiyo jiandaeni kununua mashamba. Haleluya. Amen. Kule shida, watu hawana kazi, ni wamekaa maskini. Lazima tupeleke vitu ambavyo vitawawin na wataona tofauti. Amen. Amen. Kwa hiyo tutakupa maelezo, tutaendelea kuarifiana, lakini katika lengo letu la mwaka huu kuanzisha makanisa mawili tumeishafika hapo na bado tuko mwezi wa 4. Pia tuna makanisa tunayotegemeza.
Bado tuna makanisa zaidi ya 10, lakini tulikuwa tumetaka mengine yaliyo graduate tuyaache, alafu tubaki na makanisa 10 ya kutegemeza kila mwezi watumishi wale. Na pia tuna mambo mengine, tuna huduma kwa wanafunzi bado tunaendelea nayo na ina nguvu. Miradi yetu ya huduma kama huduma za hospitali, magereza, watoto waishio katika mazingira magumu, watoto wenye mahitaji maalum, hizi nazo tulikuwa na mikakati mikubwa sana ya kuziimarisha. Hatujakata tamaa, lakini haya mambo yaliyoingia katikati yamevuruga kidogo, yame slow down vitu, kwa sababu sasa magereza hakuna kutembelea tena, hospitali kwa uangalifu, kila mahali kumekuwa na vikwazo fulani kwa muda, lakini bado ni maeneo tunayoshughulika nayo na tumeona Mungu akifanya mambo makubwa katika maeneo hayo. Kwa hiyo niseme nini tunapozungumza habari ya miaka 7? Nasema hivi, jipe moyo mkuu, bado Bwana anatuhitaji katika utumishi huu. Amina. Bado Bwana ana nia na sisi tuweze kutumika na kuweza kufanya impact kwa watu wanaotuzunguka maeneo yale ambayo Bwana ametupa neema ya kuyahudumia. Baada ya kusema hayo, basi sasa ni kushukuru tena kwa ajili ya miaka 7. Mama hayupo leo, toka juzi alikuwa mdhaifu, jana alikuwa mdhaifu sana, leo ameamka salama, amenitengenezea na breakfast, lakini nilimshauri apumzike. Amen. Amen. Kwa hiyo Mungu ni mwaminifu, anaendelea kutusikiliza, yuko pamoja na sisi live. Na Mungu ataendelea kumuinua. Basi baada ya kusema hayo, mtazame huyo aliyeangikwa juu, hivi sasa upate ishi. Mwenye dhambi dhaifu mtazame tu, wala usifanye tashwishi. Haleluya, tazama, tazama.
Dunia imepata tafsiri mpya ya maisha katika miezi hii michache. Nakumbuka miaka mingi nyuma, nadhani ilikuwa ni mwaka wa 77, nilisafiri na mchungaji mmoja alikuwa anatoka Uingereza, kaenda naye Morogoro, kituo cha Wakatoliki Bigwa kule, kwa ajili ya Easter Conference. Nilikuwa kiongozi wa vijana wanafunzi mkoa wa Dar es Salaam. Na kwa hiyo tulipokwenda nikasafiri naye, naye alikuwa ni mgeni kabisa, alikuwa ni kijana wa miaka labda 24. Tulipofika Morogoro, yeye alikuwa ni Mwanglican, lakini aliyekuwa anampenda sana Mungu katika moyo wake. Kuna mambo aliyaona ambayo yalitokea na yalifanyika katika mkutano ule, ambao kwa sababu nilikuwa nimesafiri naye, alikuwa na uhuru wa kuniita baadaye pembeni na kuniuliza, "Ray, can you explain some of these things?" Kwa sababu alikuwa amesoma theology na ni mtu anayeheshimika kwa maana ya elimu yake ya theolojia, lakini alikuwa hakutegemea katika maisha yake kwamba atakutana na kitu kinachoitwa practical theology au theolojia kazini. Kwa hiyo alipo akakuta wakitazama mtu mwenye pepo machoni, wakikaza macho, pepo anakimbia. Akasema, haya niliyasoma kwenye Biblia, haya mambo bado yanatokea. Tukiweka mikono juu ya watu wanapokea Roho Mtakatifu, tukiwaombea wanapona. Akaniambia, "Ray, can you explain this to me?" Na yeye kwa sababu alikuwa ni mgeni mwalikwa, kwa hiyo alikuwa kwa vyote vile kama mchungaji wangu, nilitegemea sasa yeye ndio anifundishe mimi na kunielekeza, lakini nilielewa changamoto aliyokuwa anaipitia, kwa sababu wakati mwingi katika maisha tuna tend kuinterpret, kuangalia maisha, kutafsiri maisha sawasawa na yale yanayotuzunguka, kwa sababu tuna hiyo limitation. Na kwa hiyo hata Mungu tunavyomtambua, kumjua Mungu inategemea sana na yale yanayotuzunguka. Na hili ni tofauti kubwa sana. Nilikuwa nimeanza kwa kusema nadhani katika wiki hizi chache dunia imekuwa na tafsiri tofauti juu ya maisha, kwa sababu all of a sudden maisha yamekuwa na thamani ambayo hailinganishwi na vitu tulivyo navyo. Nasema kwa mimi inawezekana nisione hivyo sana na nisielewe, kwa sababu hakuna vingi vilivyobadilika, especially tunapozungumzia kwetu hapa ambapo tunajua kwamba tumepata shida ya COVID-19 na tunajua kwamba tumepoteza watu wachache. Sielewi sasa wamefika wangapi jana, kinafikiri bado tulikuwa kwenye 10 na vyovyote vile ilivyo, namba zetu ziko chini sana ukilinganisha na wenzetu wengine ambao wanazungumzia maelfu ya watu wanaokufa kila siku. Sio rahisi, nasema sio rahisi kwa kweli, it's not easy to comprehend. Huwezi ukaelewa kwa kuangalia kwenye luninga. Mimi niliwahi kupata ajali mwaka 2007, nafikiri ilikuwa 2007, ajali ya basi natoka Mbeya kilomita 25 tukapata ajali tukapinduka, na tulikuwa tumekaa watu wote, wengine wanasema hivi, wengine wanacheka, wengine you know, and then all of a sudden maisha yamebadilika, kwa sababu tuliteleza, alafu tukaruka, gari ikaruka ikapiga kwenye lami, alafu ikaenda kwenye korongo, na ilipofika kule chini natoa majeruhi na maiti, na walikuwa wamekufa watu watano tu. Natumia neno tu kwa ajili ya kuangalia hizo namba zingine tunazozungumza, lakini ilikuwa a horrible sight. Yani inasikitisha, inahuzunisha, na huwezi kuona au kujua mpaka uwe katika mazingira ya namna ile. Naposikia gari limepata ajali, watu 18 wamekufa pale pale, usitamani sana kuwa kwenye mazingira yale, ni hali isiyopendeza. Lakini leo hii kuna nchi zinapoteza mpaka watu 3,000 kwa siku, siku moja, siku moja, na wamefika mahali hawajui kwamba wafanye namna gani kuweka zuio kama kuna njia yoyote ya kufanya. Nasema maisha yamepata tafsiri nyingine. Life has changed and it has a completely new definition now. Na ni wakati wa kanisa kuona hivi, ni wakati wa kanisa kusimama, kwa sababu kanisa linajua kwamba watu wakitaka kuishi wafanye nini. Sio mazingira mazuri, lakini ni fursa. Na I tell you, hata watu tulio nao makazini, tulio nao neighbors nyumbani, tulio nao sehemu nyingi, wakati mwingine wanaanza kutafuta majibu ya mambo fulani ambayo nyuma kidogo walikuwa hawayafuatilii wala hawayatafuti. Wanaanza kutaka kupata uhakika wa mambo fulani. Ni wakati wa kanisa kuelewa ili tuweze kurespond positively kwenye hali hii. Yupo Roho Mtakatifu ambaye ameshatutangulia. Ni sisi kuchukua hatua na kusema maneno kama mwimbaji huyu aliyetunga huo wimbo, mtazame huyu aliyeangikwa juu hivi sasa upate ishi. Kitabu cha Hesabu sura ya 21, tasoma mstari wa 4 mpaka mstari wa 9. Hesabu 21 mstari wa 4 mpaka mstari wa 9. Neno la Mungu linasema, wakasafiri kutoka mlima wa Hori kwa njia ya bahari ya Shamu ili kuizunguka nchi ya Edomu. Watu wakafa moyo kwa sababu ya ile njaa. Watu wakamnung'unikia Mungu na Musa.
Mbona mmetupandisha huku kutoka nchi ya Misri ili tufe jangwani? Maana hapana chakula wala hapana maji, na roho zetu zina kinai chakula hiki dhaifu. Bwana akatuma nyoka za moto kati ya watu, wakawauma watu wengi wakafa. Watu wakamwendea Musa wakasema, tumefanya dhambi kwa sababu tumemnung'unikia Mungu na wewe. Utuombee kwa Bwana atuondolee nyoka hawa. Basi Musa akawaombea watu. Bwana akamwambia Musa, jifanyie nyoka ya shaba ukaiweke juu ya mti, na itakuwa kila mtu aliyeumwa aitazamapo ataishi. Musa akafanya nyoka ya shaba akaiweka juu ya mti, hata ikiwa nyoka amemuuma mtu, alipoitazama ile nyoka ya shaba akaishi. Nimejaribu kufuatilia katika maandiko, na hasa ilikuwa ni kwa ajili ya changamoto tuliyokuwa tumeipata kutoka kwa Mheshimiwa Rais wetu mpendwa ya kuitisha maombi ya siku 3 kitaifa. Kwanza naamini mambo kama yale yanaweza yakatokea tu kama kuna watu wa Mungu wanaoomba. Lakini baada ya pale nilijiuliza sana sana, sasa baada ya hapa nini? Baada ya hapa sasa nini? Nilijiuliza sana na nikamuuliza Mungu sana, kwa sababu lilinisumbua. Nilikuwa sikufikiria kusema hiki kilikuwa kinanisumbua, lakini Jumatano iliyopita mchana nisikia mwili wangu dhaifu, nikapumzika kitandani, lakini nilikuwa bado naomba na nauliza kwa ndani sana, lakini kwa kumaanisha sana na kwa mzigo sana. Na namshukuru Mungu ni mwaminifu. Unapokuwa na nia na hakuacha, atakuambia, atazungumza na wewe. Kwa Mungu alizungumza na mimi mambo mengi, lakini hasa najua kwamba pia Bwana analitegemea kanisa sasa lisimame na kuongoza hatua inayofuata. Na nilipelekwa katika maandiko mengi ikiwa ni pamoja na hili kwamba baada ya wana wa Israel kumlilia Mungu kupitia kwa Musa kwamba tunakufa, tusaidie, muombe Mungu atuondolee nyoka hawa. Mungu hakuondoa tu nyoka. Maombi yanafungua majibu. Tunapokwenda kama taifa kuomba, Mungu anatengeneza njia, na njia yake itakuja kwa hekima fulani ambayo yani kuna mambo fulani, kuna jibu fulani litakalotokea. Na Daudi alifanya makosa. Ukisoma kitabu cha Samueli wa pili, alifanya makosa ya kimsingi kwa sababu alihesabu watu wake, yani askari, kwa sababu alikuwa na jeshi kubwa sana wakati huo, na kwa akataka kujua numbers. Majemadari wake wakamuonya, pia, mzee, acha hii sio vizuri.
Anayetupigania ni Mungu. Sema hapana, go and count them. Baada ya kuhesabu tu yeye mwenyewe akajua, akasema nilifanya makosa. Mungu akawapiga. Tena akawapiga kama taifa. Akaleta tauni. Wakati bado anakaa na kusihi kwamba nini kinachotokea, watu 70,000 tayari walikuwa wameshakufa. Kiongozi ni mtu wa muhimu sana. Lakini katika kuomba Bwana akaleta majibu, akaelekeza, akamfungua macho akaona, na akampa maelekezo ya namna ya kufanya. Kwa hiyo tunapoomba, Mungu analeta majibu, anatupa maelekezo kwamba ni nini kinachotakiwa kufanya kwa sasa hivi. Watu wanapoomba kama taifa, kama tulivyoomba, sio kweli kwamba yale maombi ndiyo toba yenyewe. Kuna wengi sana bado wanadhihaki, ukisikiliza kwenye vyombo vya habari tuliomba. Kuna wengine hata hawaelewi maana yale maombi yalikuwa ni nini. Sasa je, tuliomba bure? Hapana. Maombi yalikuwa ni ya maana sana, muhimu sana, na yamekuwa ya msaada sana. Lakini juu ya kanisa kuchukua hatua inayofuata, sio juu ya wale walioko nje. Hatua inayofuata ni watu kubadilika. Mungu anasikia maombi, lakini hasikii maombi ya mwenye dhambi. Kwa hiyo tunapomlia kama taifa anasikia, sababu wako watu wake wenye haki wamelia. Lakini hatua inayofuata ni toba ya kweli. Na mashamba yameiva, yako tayari kwa mavuno. Ni jukumu la kanisa kuwaeleza watu, kupeleka lile neno la uponyaji sasa, kwa sababu watu bado wana mashaka, watu bado wana maumivu, watu bado hawajui. Unajua wewe una amani kwa sababu unaye Yesu ndani ya moyo wako. Na mtu mwingine akifikiria COVID hapati usingizi, anaona ni kifo kimeisha fika. Au hata kama anajua kwamba jambo labda litakalopita, lakini hili jambo limepita na limeleta maswali mengi sana kuliko majibu. Mungu akamwambia Musa, tengeneza nyoka wa shaba, tundike juu ya mti. Alafu mtu yoyote atakayekuwa na hitaji la kupona amtazame, ataishi. Tunafahamu tunapozungumzia uponyaji, tunazungumzia uponyaji wa kimwili na tunazungumzia na uponyaji wa kiroho pia. Watu wanapofika mahali maisha yanakuwa na maana tofauti, wanajaribu kutafuta mwelekeo mwingine. Hebu tuwaelekeze watu kwa Yesu. Hebu tusifunge midomo, vinywa vyetu. Hebu tuwaeleze watu Yesu anaokoa, kwa sababu wako wengi ambao wametuzunguka, ambao ujumbe huu wakiusikia watauchukua na watasimama nao. Hii kipindi tulicho nacho, wako watu wengi ambao walirudi nyuma, ambao watamrudia Mungu kwa spidi kubwa. Hao ni watu wa kuwakaribisha, lakini tusipokaa na kuzungumza nao, wanaweza wasipate moyo ule na wepesi wa kurudi kanisani. Ni kazi yako kanisa kufanya jukumu hilo. Lakini pia wako wengi ambao wamekuwa na mashaka Wamesikia habari za wokovu, lakini wamekuwa na mashaka, hawana uhakika. Haya mambo maana yake ni haya mambo, ukweli wake uko wapi? Hebu tuwaokoe wengine kama vile kutoka motoni kwa kuwapelekea habari njema, habari za uhakika za Mwokozi Yesu Kristo, yeye ambaye alipanda Kalvari akainuliwa juu ya nchi, na yeye ambaye kwa kuinuliwa kwake anawavuta wengi kwake. Huo ndio ujumbe wa Bwana asubuhi ya leo kwetu sisi kama kanisa, kwamba mtazame huyo aliyeangikwa juu hivi sasa upate ishi. Sisi tunayo neema hiyo, lakini kuna wengine ambao bado wanasumbuka katika mioyo yao, hawana amani, hawana furaha. Wakipelekewa ujumbe huu, wakipata neno hili, watamkimbilia Mungu aliye Mwokozi wetu peke yake. Mungu wa mbinguni awabariki sana, atubariki sana, alibariki neno lake, na hebu tusimame tuitende kazi ya Bwana, kwa sababu ni wakati wa Bwana, ni wakati wake. Hebu na sisi tusimame na kufanya pamoja naye. Ni wakati wa mavuno, hebu tusimame tuvune pamoja naye, na Mungu hataacha kutenda kwa wote ambao tutasimama na kufanya. Tuombe. Baba yetu Mungu mkuu Jehova, nasema asante kwa sababu wewe ni Mungu mwema na mwaminifu. Asante Bwana Mtakatifu kwa ajili ya mambo yote ambayo Bwana Mtakatifu amekuwa akiendelea katika nchi yetu na hata nchi nyingine. Na Bwana, tumeona mkono wako, tumeona neema yako Bwana uliye juu mbinguni. Tunajua ya kwamba ukamilifu wa jambo hili sio Bwana tu kuomba na kuwaepusha watu na maambukizi, lakini pia Bwana kuwaelekeza mahali pa uponyaji wa uhakika, sio wa miili yao tu, na roho zao pia. Kwa hiyo Bwana, ujumbe huu ukasikike katika masikio na mioyo ya watu wako, ili kanisa lako likasimame likatende Bwana sawasawa na mipango yako na makusudi yako. Bwana, hatuachi kuendelea kuomba, si kwa ajili ya nchi yetu tu, lakini kwa ajili ya nchi zote, hasa zile zilizoathirika kwa kiasi kikubwa. E Bwana, peleka neno lako, peleka neema yako. E Bwana, ikajulikane kwamba wewe ndiwe jibu la kweli la mahangaiko yote ya wanadamu. Asante kwa sababu Bwana wewe ni mwema. Naposimama wakati huu Bwana Mtakatifu, nakuja mbele zako na watu wako. Yeyote ambaye Bwana ni mdhaifu katika mwili wake, natamka neema ya uponyaji katika jina la Yesu. Oh Bwana, nyosha mkono wako, gusa na ponya Bwana watu wako. Na Bwana uliye juu mbinguni, yeyote mwingine mwenye changamoto yoyote ya aina yoyote ya kifedha, changamoto Bwana ya aina yoyote, Bwana naziinua mbele zako, nikisimama kinyume Bwana Mtakatifu na hali hizo, na nikiachilia Bwana majibu yako kwa ajili ya watu wako. Asante kwa sababu wewe ni Mungu mwaminifu. Tunakushukuru mno kwa ajili ya yote katika jina la Yesu. Amen. Amen.